على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا Allah ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب Allah تعالى، وأحسن الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika sehemu ya mwisho ya kitabu Ahkaamul-Janaaiz kilichoandikwa na almarhum Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, katika mambo yaliyozuliwa katika mambo ya mazishi, tuko katika maudhui alkafanu walkhuruju biljanaza, na tukafika mpaka katika nukta nambari 57. Kwa hivyo leo insha Allah tuondokea katika nukta nambari 58 katika mambo yaliyozuliwa vile vile, asiyahu khalfa aljanaza, ni kupiga kelele nyuma ya jeneza. Mtu mmoja anainua sauti katika baadhi ya miji. Sisi kwetu nadhani bado haya hayajaanza kuvumbuliwa na hawayajui. Mtu mmoja nyuma ya jeneza hupiga kelele kwa nguvu, akasema istaghfiru lahu, jamani mliohudhuria hapa mtakieni maghfira huyu, yaghfiru Allahu lakum, na Mwenyezi Mungu atakufutieni madhambi yenu nyinyi. Wanahawihi, na mfano wa maneno mengine kama hayo. Yameelezwa hayo kuwa ni uzushi kwenye kitabu Al-Madkhal. Ye Albani kaona kwenye kitabu Madkhal juzuu ya pili ukurasa nambari 221, na vile vile yameelezwa kwenye kitabu Al-Ibdaa kwenye sahifa nambari 113. Pengine atataka kutia hoja mtu aseme ya kwamba hata na nyinyi vile vile watu wa sunna mnayo maneno hayo, mnasema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Akisema hivyo atajibiwa, aambiwe kweli sisi watu tunaojitahidi kuufuata mwendo wa mtume tunalisema hilo, lakini wapi? Sio wakati wa kwenda na jeneza. Hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelifanya nafsi yake, ni mwenendo aliohusunisha huo, wakati kaburi limekwisha fukiwa liko sawa sawa. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha suwiya alqabru, pindi linapowekwa sawa sawa kaburi, kwamba maiti keshafukiwa, mambo yamekwisha, basi wakati ule kabla ya kuondoka watu, Mtume Mwenyezi Mungu huwaambia waliohudhuria, isalu lahu istaghfiru li akhikum. Sasa hivi jambo la mwisho hapa, kila mmoja atoe ndani ya moyo wake dua ya kumtakia msamaha huyo ndugu yenu. Wasalu lahu tathbita, na mumtakie kauli thabit katika masala ambayo ataulizwa. Fa innahu alana yusalu, kwani yeye hivi sasa tayari anaanza kuulizwa. Mtume kweli kawataka waliohudhuria wamtakie mwenzi wao maghfira na kumtakia kwa Mwenyezi Mungu kauli thabit. Sasa kama kuna jambo la kumfuata mtume ni hapo kaburi lishamalizwa kufukiwa, ndiyo pahala pake hapo. Kama atainua mtu sauti hapo kuwataka Waislamu kwamba sasa mtakieni maghfira ndugu yenu huyu na mumuombee kwa Mwenyezi Mungu kauli thabit, kwani sasa anaulizwa, basi pale yafanywe maombi hayo. Lakini kinyume chake anatokea mtu anamfundisha maiti kumlakinia maneno. Talqini manake ni kumtamkisha, tamka hivi, kinyume nyume na sunna ya mtume ilivyokuja. Kwa hakika tamko hili wakati wa kwenda na jeneza halikupatikana wakati wa mtume wala makhalifa wala matabiina wala nani wala maimamu. Basi wanafanya baadhi ya watu, huinua mtu sauti nyuma, anakaa nyuma ya jeneza, kisha anasema kauli hii, istaghfiru lahu, mtakieni maghfira yeye, yaghfirullahu lakum, na Mwenyezi Mungu atakutakieni, atakusameheni nyinyi. Huku watu wanakwenda na tayari zogo linaanza, na mtume kishakataza wakati kuna jeneza lende vipi? La yutba'u janazatu muslimin bisautin wala niranin, halifuatwi jeneza la muislamu kwa sauti ya aina yoyote, wala kuwashwa moto mbele, chetezo, mshumaa, sauti ya namna yoyote. Kwa hivyo hii istaghfiru lahu, huenda mtu akaitilia hoja akasema, kwani kuna ubaya gani kuwaambia watu mtakieni maghfira? Basi kusema hivi ndio itakuwa sawa sana kuzungumza. Kuzungumza si sawa na kusema hivi si sawa pia, kwa sababu katika uongozi wa mtume haikuja hivyo. Maneno ya mkato ni kwamba yote mawili si sawa, na haki haipimwi kwa kulinganisha kwamba hapa kuwaachia watu wakazungumza na kufanya hivi bora nini, haipimwi hivyo. Haki inapimwa kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kwake imepatikana lolote katika matatu, imma kasema fanyeni, au kafanya yeye mwenyewe, au limefanywa mbele yake na hakuona kuwa ni kosa akalikubali. Hapa ndio pahala pa kutegemea mtu, sio kupima kwamba nikifanya hivi baina hivi na hivi bora nini. Haki hii ya dini hii ya Kiislamu haipimwi hivyo, inapimwa kwa dalili mbili tu. Qur'ani imesemaje? Mtume amesemaje? Hapo ndio pahala ambapo watu wanapima. Wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allahi, lolote ambalo nyinyi mtatofautiana katika jambo la dini, basi hukumu yake itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama hamkuona kwa Mwenyezi Mungu, fala wa rabbika, mimi ninaapa Muhammad kwa utukufu wa Mola wako, la yu'minuna, hawatohesabiwa kwamba watu wameamini imani ya kweli, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndiye hakimu wao wa mwisho, fima shajara bainahum, katika yale ambayo ni mgongano, mgogoro, ugomvi baina wao.
Ni ugomvi baina yao, wanagombana. Thumma la yajidu, kisha watapoona hukumu ambayo wewe mtume umeitoa, mtume wangu amekutuma. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wowote katika hukumu ambayo utaitoa wewe. Litakiwalo hapo kwa wao, wayusallimu taslima, wanyenyekee moja kwa moja kukufata wewe. Wakikufata wewe ndio wamenifuata mimi nilokutuma wewe, ni mjumbe wangu ati. Hapo ndipo inapopimwa haki. Haki haipimwi kwamba basi hivi na hivi itakuwa bora vipi. Ndivyo wanavyosema wenyewe kwamba watu wanazungumza katika maziko, watu wanasema mambo ya kidunia katika maziko. Sisi tunaona bora tuwanyamazishe kwa kuanzishia dhikiri pale na maneno mengine na hivi na hivi. Ni logic ambayo imekwenda kinyume na haki, haifanyi kazi pala kama hapa. Ilikuwa watu waambiwe mtume wa Mungu amekataza kuzungumza na kutamka lolote wakati wa kuna jeneza. La yutba'u janazatu muslimin bisautin wala narin au wala niranin, jeneza la muislamu halifuatwi kwa sauti yoyote wala moto kuwaka mbele. Hiyo ilikuwa nukta nambari 58. Ya 59 vile vile kuna uzushi mwingine. Asiyahu ni kupiga kelele bilafdhi, kwa tamko hili ambalo hili limekuwa sugu sana sasa. Sijui kama iko siku watatoka katika upumbavu huu. Kuinua sauti mtu mmoja akapiga kelele Al-Fatiha, hiyo imeonekana kama ndiyo ibada yenyewe, kama ndiyo dini yenyewe, na watu wanaona kama hawawezi kukubaliwa maombi yao kama hakutoka mtu akapiga Al-Fatiha. Na hutafutwa mtu anaheshimika pale, ima kwa umri wake au kwa elimu yake, ndo akaambiwa wewe tupe kitu hicho. Akisha ashiriwa ndo mwenyewe anafahamu nifanye nini mimi, anafahamu kwamba niinue japokuwa dua hatoomba yeye, lakini kapo heshima ile kutamka tu tamko hilo, heshima kubwa hilo. Athubutu atamke mtu ovyo ovyo tu hivi hivi, atatuzamwa kwa macho, macho ya husuda. Na wakitoka hapo lazima watamuelemea baadhi ya watu, wewe ilikuwaje ukainua sauti mbele ya watu kutamka Al-Fatiha? Hicho kitu hicho wakitamka watu wakubwa sana. Huu ni uzushi kwa hakika. Hawezi mtu kutajia dalili yoyote kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu au khalifa wake au sahaba wake au tabi'i wa masahaba au tabi'i wa tabi'i wa masahaba au hata katika upande wa maimamu, hawezi mtu kuutajia dalili kwamba hapa ndipo kupatikana jambo hili, kuwa mtu haombi dua mpaka Al-Fatiha. Halafu hiyo Al-Fatiha ukiitizama na namna wale ambao wametamkiwa tamko hilo tofauti na vile ambavyo amri ilivyotoka na wao nini wanafanya. Amri imetoka, someni alhamdu, ndio amri ilivyotoka. Al-Fatiha, yani msemaji anasema twataka kiraa, kila mmoja sasa hivi apasome alhamdu, lakini wale walioambiwa Al-Fatiha ni kwamba wanaitikia amin. Utafikiri tamko lile ndio dua yenyewe, kumbe umeambiwa someni alhamdu. Kwa hakika hapa ni katika tatizo ambalo linaonekana hilo litachukua muda mrefu, muda mrefu sana, kuwa mtu aombe dua yake bila ya kutamka neno hili na watu bila ya kumunya munya midomo pale, hiyo alhamdu yenyewe nasoma vipi? Alhamdu yenyewe utawahi kufika hata iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wahi kufika. Na sura hii Mwenyezi Mungu Amemfundisha mtume wake na kuambia, waambie waja wangu waniabudu mimi kwenye swala kwa sura hii. Sio kitu cha kukidharau, sio kitu kufanyia mzaha, ni kitu kikubwa sana sura hiyo. Mwenyezi Mungu ametaka aabudiwe kwa kutumiwa sura hiyo ndani ya ibada ya sala, na hiyo ni nguzo, na katika majina yake mengi inayoitwa sura hii huitwa kwa jina as-sala, ni swala hiyo. Na katika baadhi ya majina yake Al-Fatiha ni jina lake vile vile. Al-Fatiha ni suratul Fatiha, na hilo ni jina ambalo maarufu sana kwa Waislamu wengi, wanalijua kwa jina la Al-Fatiha, min suratul Fatiha. Na hata katika misahafu yote takriban imeandikwa sura hiyo jina lake Al-Fatiha, lakini inajulikana kwa majina mengi, na moja katika jina lake As-Sala, ni sala. Na pia katika majina yake As-Sab'ul Mathani, ni aya saba zenye kurejewa rejewa kila kwenye rakaa ndani ya sala. Ni katika baadhi ya majina yake hayo. Kuhusu jina hili Sab'ul Mathani imepatikana katika sura Al-Hijri, Mwenyezi Mungu aliposema walaqad atainaka sab'an minal mathani, na Muhammad tumekupa aya saba katika zirejewazo kila kwenye rakaa tumekupa aya saba hizo. Wal Qur'an al-azim, na hiyo ndiyo Qur'ani tukufu kuliko sura nyingine zote. Sura zote nyingine kwa hakika ukisoma unarejea katika Suratul Fatiha. Kila utakapokwenda wewe utarejea pale katika Al-Fatiha. Imma itakuwa ni sifa za Mwenyezi Mungu kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka maliki yaumiddin, au itakuwa usomacho kwenye Qur'ani itakuwa ni dua ambayo anaomba mu'min kumwomba Mola wake. Hapo ni ishara katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani fungamano la mja kwa Mola wake katika kumpokesha yeye. Wa imma itakuwa ni dua ya waumini ihdina siratal mustaqim mpaka waladhdallina. Imma itakuwa ni maombi au itakuwa ni fungamano la ahadi baina ya mja na Mola wake, au itakuwa ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kwenye Qur'an ndiyo tutakayosoma hayo, hakuna jingine zaidi. Kwa hivyo sura hii ikaitwa As-Sab'a al-Mathani, na mtume katika uhai wake wa utume miaka 23 hajapatapo hata mara moja kuomba dua, na kabla ya kuomba dua akawaambia watu Al-Fatiha, hajapata hapo kabisa. Na hiyo ni big challenge. Anaweza mtu akahangaika sana kwenye vitabu mbalimbali, akatafuta akatafuta akatafuta, kisha akasema kwamba hii hapa tumeipata. Mtume akatamka hivyo. Ila kilichokuja ni kwamba hii sura vile vile ni ruqya, ni sura ya kuzingulia, ni sura ya kumomba Mwenyezi Mungu katika mambo ya miujiza. Ilipatikana mfalme mmoja khabithi sana, jeuri sana, yani mtu ambaye katili sana, anawalazimisha watu kushirikisha Mwenyezi Mungu kwa nguvu. Siku moja akapatwa na msiba wa kutafunwa na nyoka mwenye sumu kali. Sumu ile kwa hakika amehangaika kwa matabibu wengi, madaktari, na wameshindwa kumtibu. Walipotokezea waumini katika kijiji chake wanataka msaada hata wa chakula walikosa kabisa kabisa, hata maji ya kunywa wamekosa kabisa kabisa, kwa sababu ya itikadi yao walionayo ya kumpokesha Mwenyezi Mungu mmoja. Alipotafunwa na nyoka mfalme na akashindwa kupata matibabu, hapo ndipo alipokwenda kwa kiongozi wa Waislamu akamwambia, kati yenu nyinyi hakuna mtu yote ambaye ana maarifa hapa ya dawa za nyoka nyoka hizi? Sahaba mmoja ikamjia ilham kwa Mola wake akasema, mimi ninayo. Unayo? Nayo. Naam. Unaweza kututibia wewe mfalme wetu kaumwa na hangaika sana na kufa sasa? Akamwambia, naam, nitafanya hivyo, lakini kwa sharti. Atatoa kiasi gani mfalme wenu? Sisi hapa tumetaka chakula katunyima hapa, tumetaka mpaka maji ya kunywa akakataa kutoa hapa. Ni kwamba ataweza mfalme wenu kutoa kima kadha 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 cha kitu?
Mfalme akapelekwa habari akasema, naam, kwa hali niliyo nayo nitatoa chochote na zaidi kuliko atakavyo nitawapa. Akamwambia tayari. Basi huyu akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, akawa anaisoma sura hii ya Al-Fatiha mwanzo mpaka mwisho, kisha anapuliza puliza katika ile sehemu ambayo yule mfalme katafunwa na nyoka, anasoma akipulizia, anasoma akipulizia. Allahu akbar! Kilichotokezea pale sura hii kwamba ni ruqya kubwa sana, ni kwamba moja kwa moja mfalme ikawa sumu inayayuka inayayuka inayayuka. Hatimaye alipomaliza Muislamu kuomba dua kwa sura hii, mfalme ikawa kama kwamba hajapata jeraha lolote. Ikabidi atoe zawadi, ujira. Akatoa chakula kingi, mifugo mingi. Alipotoa chakula kile, watu wakampelekea mtume habari ya kwamba tumefanya kitu kadha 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 kadha. Mtume alilolifanya ni kuuliza tu kwa sahaba yule, wewe nani kakujulisha kama hii ni ruqya? Umejuaje wewe kama hii ni ruqya? Akamwambia, wallahi ni hadithi al-Qudusi al-Jalili iliyosema kwamba qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Hii mimi moja kwa moja ilinipelekea kwamba sura hii kubwa mno, ruqya. Pale Mwenyezi Mungu aliposema qasamtu salata, mimi nimeigawa sawa, nimeigawa swala. Swala ni sura al-Fatiha. Baini wa baina abdi nisfaini, kati yangu mimi na mja wangu sehemu mbili nimegawa. Nisfuha li, sehemu moja ni yangu mimi, wa nisfuha li abdi, na sehemu nyingine ni ya mja wangu. Wa li abdi masaala, na mja wangu atapata aliloliomba. Kwa sura hiyo atapata tu, kama atakuwa yeye ni mwenye ikhlasi katika moyo wake. Hapana mchezo, sura kubwa sana hiyo. Lakini tuifanyia maskhara. Tukishaambiwa Al-Fatiha tunaanza kukoroga koroga, tunamunya munya midomo, tunakwenda mbio mbio, tunatamka maneno ndivyo sivyo, makhraj al-huruf haziangaliwi. Basi kilichompeleka huyu kutambua hivyo ni hadithi al-Qudusi hii, ambapo mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu huwa anajibu jawabu kumjibu mja wake ya kwamba hamidani abdi, amenishukuru mja wangu katika shukrani katika sifa ambayo ni yangu peke yangu, hakuna yoyote mwenye ukamilifu wa sifa ila peke yangu. Akitamka alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anajibu hamidani abdi. Mja akiendelea kusema arrahmanir rahim, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu hujibu akasema athna alayya abdi, amezidi kunisifu juu yangu mja wangu kwa sifa ambazo mimi ndiye mwenyewe. Ina maana Mwenyezi Mungu yuradhi kumtamkia maneno hayo sana kabisa. Mja anapoendelea akasema maliki yaumiddini, wewe Mwenyezi Mungu ni mfalme uliyemiliki siku ya malipo. Qala Allahu ta'ala, hapo Mwenyezi Mungu husema majjadani abdi, amenitukuza mja wangu utukufu ulio ambao haulaiki kuambiwa yoyote isipokuwa mimi peke yangu. Majjadani abdi, amenitukuza mja wangu. Wa idha qala Allah, wa idha qala al-abdu, atakaposema mja iyyaka na'budu, wewe tu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu Mwenyezi Mungu ambaye kwako ndo tunaomba msaada. Hapa Mwenyezi Mungu husema hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma saala. Haya sasa ni mafungamano yaliyopo kwenye ahadi baina yangu na ya mja wangu. Hadha baini wa baina abdi, hapa imetuhusu wawili, mimi na mja wangu, na huyo mja wangu masaala, atapata alichokiomba. Sura hii kama anaifanya vilivyo ibada ya sala kwa sura hii, yeye mwache aniombe na atapata tu. Wa idha qala al-abdu, atakaposema mja iyyaka ihdina sirata almustaqim, tuongoze Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ambayo wewe Mwenyezi Mungu umewaneemesha wakaifuata wale ambao umeneemesha juu yao.
Nao ni mitume na wafuasi wa mitume, lakini ghairi almaghdubi alaihim, isije ikawa tena njia ya wale ambao wameifuata walioghadhibikiwa juu yao, nao ni Mayahudi kwa kukataa haki baada ya kuijua. Wala dhalin, wala njia ambayo wameifata wapotevu kwa kuangalia watu wanafanya nini bila ya kutafuta dalili na hoja za kidini zilivyo, nao ni Manasara, wamewaangalia Mayahudi wanafanyao wakaiga tu basi. Hii sura ndo ukubwa wake ulivyo, utukufu wake ulivyo. Mna jawabu za Mwenyezi Mungu anamjibu mja kila anapomaliza aya. Wa kana nabiyu yaqifu inda ruusi alaya, na mtume alikuwa anaposoma sura hii basi huwa ananyamaza, anasimama katika vichwa vya aya. Hasomi mtume alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin, hasomi namna kama hivyo, anasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Bibi Aisha anasema wakana yamutu sautahu, ananyoosha mtume sauti yake kila penye mada, na ananyamaza kwenye vichwa vya aya, havurugi vurugi kina mbele tu ovyo ovyo, akachanganya aya mbili tatu pamoja hivi, fanyi hivyo. Hiyo ndiyo Al-Fatiha ilivyo. Katika moja ya majina yake ni as-sala, na kuhusu sala jina hilo limepatikana katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa swala. Swala hapa ni sura hiyo ya kusalia, yani Al-Fatiha, ambapo haisihi swala ila kwa sura hiyo. Kwa hivyo katika uzushi unaopatikana mazishini, asiyahu ni kupigwa ukelele kwa tamko bilafdhin, kwa tamko Al-Fatiha. Na hayo wenzetu wengine duniani huko wanayafanya inda almururi biqabri ahadi salihina, wakati wa kupita kwenye kaburi la mmoja miongoni mwa watu wema. Kaburi hili la shekh fulani, hili la mtu fulani hili, basi wakifika pale Al-Fatiha ila ruhi fulani, Fatiha isomwe mpaka kufika kwa roho ya fulani huko. Na wakati mwingine tena anakuja wa ila hadrati nabii al-Mustafa sayyid sallallahu alaihi wasallam, maneno mengi yako pale yasiyofahamika, husikii mtu anasema nini. Kama utataka sikio kwa makini kabisa, unasikia leo mwanzo tu wa ila hadrati nabii Muhammad ya shafi'una wa habibuna Muhammad al-Mustafa kadha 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 kadha, alafu al-Fatiha soma alhamdu. Bas ni katika upuuzi uliozuliwa, haujulikani hata tarehe yake, tarehe gani umezuliwa uzushi huu, haijulikani wapi bwana. Wakipita kwenye kaburi la mtu mwema lazima pale waanze balaa hilo, na hawajui utukufu wa sura yenyewe ilivyo, hawajui kuvuruga vuruga kule kuna laana gani inawashuka. Maana sura yenyewe ni sab'un min almathani, sura yenyewe wal Qur'an alazima ni Qur'an tukufu. Mtume alipopewa sura hiyo, Mola wake anamwambia baada ya kukupa sura hii uitumie kwenye swala, niabudu mimi kwa sura hii. La tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum, usije ukavusha tena macho yako kuwaangalia watu ambao tumewastarehesha duniani, hawana lao jambo, wewe ndo mwenye mambo. Kwa sura hii, kwa sura hii nikabili mimi kwa sura hii. Ukishakuwa umehifadhi sura hii, unaijua maana yake na unaisoma vilivyo kwa heshima na taadhima wakati unaniabudu mimi, basi fala tamuddanna ainaika, usikiushe tena wewe macho yako, ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharat alhayati dunya, usikiushe tena mapambo ya kidunia, achilie mbalini, wewe tumia hii. Kila likufikalo mja ni kabili, zungumza na mimi kwa sura hii. Ukifikwa na msiba, una huzuni, umepotelewa na mali yako nyingi sana, unaumwa sana, nafsi yako wewe mwenyewe, panda katika msala wako, tawadha udhu, elekea kibla, toa takbira kuhirimia, fanya istiftahi pale kidogo, halafu soma sura hii. Yaani kwa ufupi, swali japo kwa raka mbili, zungumza na Mola wako. Wa idha aradta an tukallima Allaha fadkhul fi salati, unapotaka kumsemesha Mwenyezi Mungu wewe ingia kwenye sala, utasema naye ana kwa ana.
Wa idha aradta an yukallimaka Allahu, na ukitaka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, faqra'il Qur'ana, soma Qur'ani. Mwenyezi Mungu anakusemesha wewe. Sasa wewe ukitaka kumsemesha, ingia kwenye swala, soma alhamdu. Ndani ya swala msemeshe Mwenyezi Mungu. Utukufu wa sura hiyo ni utukufu ambao hatuwezi kuuzungumza kwa siku moja mbili tatu, bali Qur'ani nzima huwa inarejea pale pale kwenye alhamdu wal Qur'an al-azim, ile wao pale inaatifia kama sab'a al-mathani wal Qur'an al-azim, na hiyo ndiyo Qur'an tukufu zaidi. Haijapatapo kuteremshwa katika Taurati wala Injili wala Zaburi wala kwenye kitabu chochote kile sura iliyotukufu kuliko hiyo. Naam, katika sura tukufu zaidi ni Al-Fatiha. Ama katika upande wa aya moja moja ni Ayatul Kursi ndio kubwa zaidi, lakini kwa upande wa sura moja moja Al-Fatiha ndiyo peke yake. Hakuna sura ambayo itafika kukaa bavuni kwake, iko mbali kabisa utukufu wake. Jua tu wakati unaposoma sura hii uwe na heshima gani na taadhima gani, ujue tu. Tena wacha kubabaisha na wacha kusukuma sukuma katika Al-Fatiha. Unapopanda juu ya mswala wako unazungumza na Mwenyezi Mungu, wacha kuondoa njiani katika sura hii. Unaweza ukapambana na laana ya Mwenyezi Mungu mbaya sana wakati unapozungumza naye kwa maneno matukufu ya sura hii, na ikawa hukijui ukisoma tunasukuma tu lafdhi ya he ikawa huipati, unatoa he alhamdu, utakuja kupambana na laana kubwa sana. Na lafdhi ya aini ikawa huipati, unasema an anta kwa hamza badili ya an'amta, wewe unasema an anta. Na wengi kabisa wasomao alhamdu hawapati alhamdu kabisa. Katika tamko la sirata alladhina sirata, watu wengi hawapati, wasoma sirata, sirata alladhina, sirata kwa te, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina, namna kama hiyo ndio njia sukuma tu. Laiti wangejua alhamdu ni kitu gani wasingechezea. Alhamdu ndiyo Qur'an alazim yenyewe. Rubbal qari, huenda msomaji yaqra'u alqur'ana, anaisoma Qur'ani, walqur'anu yal'anuhu, na kumbe Qur'ani namlaani yeye. Hayo ni maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani na laani ndiyo tamko hilo kila unapopita kwenye kaburi la mmoja katika watu wema, wa bimafariki tariqi turuqi, na wakati wanapokuja wakatofautiana katika njia pale, huyu kapita huku, huyu kapita huku, basi wanaagana pale kwa Al-Fatiha. Unaona, alaika biduai, alaika biduai, lakini dua yenyewe lazima kwanza ifuate, ianzie na kitu hichi. Lazima shetani, ama shetani bwana ametamka maneno huyu kumjibu Mwenyezi Mungu ya ufidhuli mkubwa, lakini yumo kwenye kuitekeleza ahadi yake hii. Alisema hivi: Rabbi, Mola wangu nakuheshimu sana, na wala haheshimu chochote, bali ile fidhuli imejaa mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu anamfanyia stihizai. Yani heshima gani unampa wewe Mwenyezi Mungu ambaye amekataa kumtii amri yake? Sasa anakuja kusema Rabbi, Mola wangu, Mola wangu, Rabbu wangu, mlezi wangu, bima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumu mpotevu. Mpotevu mimi ndo akufukuzwa katika rehema zako kwa sababu ya huyu Adamu huyu. Fremu yake naiona miaka na miaka imekaa hapa, ni dongo, ninapita nikiligonga ndong ndong ndong, nalifanyia mzaha. Sanamu limekaa kwa muda mrefu, anapita akipituka huyu ibilisi, na akipita afanya mzaha, kiumbe gani hichi? Ngong, anampiga konzi. Wakati ule Adam hana roho, dude tu limekaa sanamu tu. Atakuwaje huyo wewe? Mimi niporomoke nisujudu na nini? Lakini nitakuonyesha Mwenyezi Mungu mambo yalivyo. Labda kidogo umeghafilika Mwenyezi Mungu na mambo hayo, hujui. Yani anamtoa Mwenyezi Mungu makosa. Bima aghwaitani, kwa kuwa wewe umenihukumu mimi mpotevu, na mimi ninasema la aqudanna lahum, nitawakalia hawa mimi sirataka almustaqima, katika njia yako iliyonyoka.
Thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea hawa binadamu hawa, nitawaendea min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Na kwa hivyo wala tajidu aktharahum shakirina, hutowapata wengi ambao wanashukuru kwa maneno na vitendo, bali wengi watakuwa mimi ni wafuasi wangu, chama changu kitakuwa, nitapeleka wahai wangu wataupokea na wako watauacha. Katika aya nyingine, wala amurannahum, mimi nitakuwa nawapa amri hawa, fala yubatikunna adhana al-an'ami, watafika kuyatoboa masikio ya wanyama, waseme mnyama huyu hawezi kuliwa tena na wanaume, mnyama huyu ataliwa na wanawake tu basi, kwa sababu kafikia umri kadhaa kadhaa, hichi kiteo kwa wanawake tu, lakini wanaume hawali. Na wengine watawatia alama waseme kwamba wanyama hawa ni masharifu sasa, kwa hivyo kuchinjwa sasa hivi basi, labda afe mwenyewe, akifa mwenyewe tutamla, lakini kama kumchinja hapana. Fala yubatikunna adhana al-an'ami wala amurannahum, na nitawapa amri mie binadamu, fala yughayyirunna khalqa Allahi, wataligeuza umbile la Mwenyezi Mungu waliopewa, watakwenda kinyume nalo. Utamkuta mwanamme anakwenda kwenye matamanio na mwanamme mwenziwe, au anakwenda kwenye matamanio na mnyama, mnyama kabisa hayawani, kakamatwa na mwingilia mnyama, anageuza umbile uliompa wewe, hataki umbile uliompa wewe, anachagua jingine kabisa. Fala yughayyirunna khalqa Allahi, watageuza umbile la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alighadhibika akasema katika aya hizo mbele, baada ya kumaliza Iblisi maneno yake akasema, waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi faqad khasira khusran mubina. Utakwenda kuwapa amri hizo watafuata zangu zitakuwa zijulikani. Basi na mimi ninasema waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi, na mwenye kumfanya shetani ni kipenzi badala ya Mwenyezi Mungu, ama huyo faqad khasira khusrana mubina, amekhasirika kwa hasara iliyo kubwa sana. Nenda kawape hivyo, inna ibadi, waja wangu hasa waliokuwa waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, hutokuwa wewe na nguvu nao ya kuwapoteza, kuwafanya wapumbavu, kuwatawalia, hutokuwa na nguvu nao wewe. Wakafaa bi rabbika wakila, na inatosha Mola wako mlezi wako atakuwa ni mlinzi kwa waja wangu. Inna ibadi laisa laka alaihim sultanun. Na kwa hivyo hakuna atakayekufuata illa alghawun, isipokuwa potevu. Tokea hapo, tokea asili yake upotevu. Na akikufuata la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, mimi nitaijaza jahannam katika nyinyi majini na binadamu, mtajaa tele kule, mtakwenda kukaa pamoja kule. Kwa hivyo walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu, ameisadikisha Ibilisi dhana yake kwamba mimi nitapata majority, nitapata kikundi mimi katika binadamu. Ameisadikisha, fattabauhu, wengi wamemfuata yeye, illa qalilan, isipokuwa wachache sana, mimman anjaina minhum, katika wale ambao tumewaokoa kidogo sana, wa qalilun min ibadi yashakur. Basi wakiagana watu katika njia hivyo wanataka kufarikiana pale, sheti ifanywe pale, alaika bidua, hiyo sawa sawa, kuomba dua pale kila wakati, lakini lazima waje katika kudharau suratul Fatiha, lazima waifanyie mzaa, litoke tamko pale Al-Fatiha, alafu watu wanamunya munya midomo na sukuma sukuma tu, peleka ndivyo sivyo, alafu baadaye ndo zinakuja dua kuomba tena baadaye. Mtume hajapata hapo kuomba dua akatanguliza Al-Fatiha hii abadan, hajapata hapo. Nukta nambari 60. Jingine lilozuliwa katika mambo ya mazishi haya, qaulul mushahidi liljanaza, ni tamko la mwenye kushuhudia jeneza. Kila anapoliona jeneza lile huwa na maneno yeye kapata kwa mtu, na pengine watu wamesingizia kama kuna riwaya, lakini riwaya itakuwa ni za uongo dhaifu. Hutamka tamko alhamdulillahi alladhi, Sifa ni za Mwenyezi Mungu ambaye lam yaj'alni, hakunijalia mimi minasawadi almukhtarimi, katika wale ambao asawadi almukhtarim, wamekwisha vurugika, wamekwisha angamia, wamekwisha oza makaburini na amali zao hazijulikani zikoje huko. Mimi niko hai bado mpaka leo. Kila akiona jeneza yani kama kwamba yule aliyokufa amefanya makosa makubwa kwenye kule kufa kule, yeye anashukuru kwa Mwenyezi Mungu ambaye hajafikia katika asawadi, yani kusawijika na kuoza. Almukhtarim akaharibika kwenye makaburi mle. Anatamka maneno hayo. Huo ni uzushi mkubwa. La kushangaza, la kusikitisha ni kwamba saraha jambo hilo kwanza kule, naam, ndio nambari 2, saraha ametaja waziwazi fi Miftahi al-Karama, katika kitabu kikubwa cha Mashia kiitwacho Miftahi al-Karama, katika ukurasa nambari 91 mpaka kwenye ukurasa mwingine vile vile nambari 46 mpaka 480 na 71, ametaja waziwazi biannahu, kwamba maneno haya kila ukiona jeneza wewe kuyasema ni mustahabun, imesuniwa hiyo. Kitabu kikubwa hicho cha Mashia hicho Miftahul Karama, ndani yake imeelezwa, muandikaji anasema hili jambo mustahabun. Ukiona jeneza wewe basi mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi, sifa ni za Mwenyezi Mungu ambaye lam yaj'alni, bado mimi niko hai, hajanifanya mimi minasawadi almukhtarimi, ni miongoni mwa waliokwisha oza wakaharibika makaburini, bado mpaka leo ni hai bado. Unadhania kataka yule, isipokuwa ni miadi ya Mwenyezi Mungu imemfika, na hakuchagua yeye tarehe ile ya kufia kwa hakika, isipokuwa kalamu ya Mwenyezi Mungu imekwenda kwamba tarehe ile aondoke, akiwa kafaidi duniani hakufaidi aondoke. Ni maneno ya uzushi basi wameyachukua watu wanayotumia tu. Hiyo ni katika nukta nambari 90, ni nambari 60. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Jingine katika uzushi katika mambo ya jeneza, i'tiqadu ba'dhum, iko itikadi ambayo wanaitakidi baadhi yao. Itikadi gani? Wanaitakidi baadhi ya watu anna aljanazata, ya kwamba jeneza wakati liko katika mabega ya watu na kwenda nalo ili kumzika mwenzi wao, idha kanat salihatan, pindipo itapokuwa ni la mtu mwema, aliyomo ndani mli ni mtu mwema. Kwa hivyo wanaitakidi ya kwamba takifu ulenyewe linasimama jeneza lile inda kabri lwalii, likipita kwenye kaburi la walii. Kwa hivyo roho zile pale zinajuana, kwa hivyo jeneza lile lazima lisimame. Tazama, wanaitakidi kwamba linasimama pale inda almururi, taqifu inda qabri alwalii, linasimama kwenye kaburi la walii, inda almururi bihi, wakati wa kupita pale. Yuko njiani wanakuzikwa yeye, lakini likifika pale lazima lisimame kwanza, azungumze na walii pale, na mimi ndo nakuja huko na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ala mgeni wetu, ala ya namna hii. Tena ala raghmi min hamiliha, hata kama limebebwa na wachukuaji wanalo mikononi mwao. Wako watu wanaitakidi kwamba hey, halendi zama kazi, halendi lile, fanya mchezo pale, pana kaburi la walii, wanazungumza kwanza wale watu, bwana wewe, fanya mchezo, halendi lile, halendi lile. Kumbe ni upuuzi wao watu wenyewe, wataweka msongamano pale, watazuia maana kama hivi msongamano watu wenyewe, halendi kweli, kwa sababu kila mmoja atakuliachia jeneza. Wanaitakidi kwamba atapokuwa maiti ni mwema, basi likifika kwenye kaburi la walii lazima lisimame kwanza. Imehusu nini? Watu wema watakwenda kukutana, kwa nini asimame pale yeye kwenye kitanda kile? Watakwenda kukutana, wakabiliane, wazungumze, wakumbushane yaliyopita nyuma.
Ala sururin, tena wakiwa katika matakia ya fahari, mutakabilina, wamekabiliana uso na macho. Watakwenda kukutana ikiwa kiroho kwenye barzakhi au baada ya kufuliwa, ikiwa watakutana watu wema. Ya nini kufanya tabu ya pale kwamba lazima simame pale? Watu wanakutana wenyewe huko. 62 alqaulu inda ru'yatiha, vile vile kuna kauli nyingine wanaitumia watu wakati wa kuliona jeneza. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndo yale alotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, zidna imanan wa taslima, tuzidishie imani na amani ya moja kwa moja. Tamko hili vile vile halikuthibiti ya kwamba mtu anapona jeneza anatumia tamko hili. Limekuja tu kila mmoja kamsikia mtu kamsikia mtu, na kwa bahati auradahu, limeletwa tamko hilo fi sharhi shir'a, kwenye kitabu sharhi shir'a sahifa nambari 665, tamama alhadithi awalahu, imekuja kama ni hadithi iliyopokelewa. Huu ni ukamilifu wa hadithi. Mwanzo wake hadithi hiyo imeanza hivi kuwa mtume kasema, almautu fazaun, mauti ni fazaa jamani, fazaa kubwa mauti. Fa idha raaitumul janazata, basi mtapona jeneza, faqumu, nyanyukeni, waqulu, nasemeni cha kukisema tena ndio fadhakarahu, akataja ile maneno yenyewe. Maneno gani hayo? Ni haya maneno, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo yale aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, zidna imanan wa tasliman, tuzidishie sisi imani na amani ya moja kwa moja. Wala aarifu, anasema Albani, mimi sitambui bihadha tamami, kwa ukamilifu huu sitambui kwamba maneno ya mtume aliposema ya kwamba jeneza mkiliona nyanyukeni, sitambui kama kuna hadithi imeendelea kwa ukamilifu huu. La aarifuhu bihadha tamami. Wa awwalu, na mwanzo wake fil masnadi, imo kwenye kitabu Almasnadi katika juzuu ya 3 hadithi nambari 317, wal Baihaqi, na Baihaqi vile vile kaitaja min hadithi Jabirin, iko katika hadithi ya Jabir, warijaluhu thiqatun, sehemu ya mwanzo ya hadithi ile watu wake ni watu wenye kuaminika, watu wa kweli kabisa, ya kwamba mtume alisema fa idha raaitumul janazata faqumu, mtapona jeneza simameni, kwa sababu almautu fazaun, mauti ni fadhaa kubwa. Lakini hakuna kuendelea, wakulu, nasemeni maneno kadha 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 kadha, ili kuja katika wakati wa mwanzo simameni. Anasema Albani, watu wake ni watu madhubuti. Wal ahadithu fil amri bil qiyami, na hadithi zilizokuja katika amri ya mtume ya kusimama wakati majeneza yanapita, kathiratun, hizo ziko nyingi sana, tunazikubali. Wahia, na hadithi hizo wingi wake, wa in kanat mansukha, hata kama baadaye zilifutwa hukumu yake, baadaye mtume akaacha kunyanyuka katika majeneza. Na vile vile kuna riwaya nyingine hasa, basi sasa mnaweza mkakaa kitako au kutumia yote mawili, kunyanyuka na kwa kitako yako sawa sawa, au inaweza kuwa mansukhu kwa mujibu wa itikadi ya maimamu wengine. Anasema wahia, hadithi hizo zilizotoa amri kwamba simameni, wa in kanat mansukha, japokuwa zimeshafutwa hukumu yake, kama sabaka bayanuhu, kama tulivyotangulia kutaja ubainifu wake mwanzo ndani ya kitabu huko, tuligusa habari hii na tukataja habari hiyo ya kwamba hadithi za kusimama wakati jeneza linapita ni mansukha. Fi mahalihi, tumetaja pahala pake panapohusu, lakini falaisa fiha, hamna ndani yake hadithi hizo, hadhihi ziada, ziada hii ya maneno ya kusema Kwa hivyo fadalla ala inkariha, ziada hii imeonyesha dalili ya waziwazi kwamba ni ziada ya kuchukiza katika dini, imeingia na lazima ipingwe, kwamba haijulikani katika hadithi yoyote. Hiyo nukta ya 62. 63, ittiba'u almayit, ni kumfuata maiti wa Kiislamu bimajmara, kwa mafukizo yoyote yale. Yani majmara ni makaa ya moto yako pale yanawaka, na halafu unatia udi, ubani, kitu gani kitu gani. Kwa hakika moto kutokezea katika jeneza la Muislamu haifai kabisa kabisa. Mtume kasema kwamba la yutba'u janazatu muslim, lisifuatwe jeneza la Muislamu bisautin, kwa sauti yoyote, wala narin, wala kwa moto vile vile. Jambo hilo limetajwa vile vile kwenye Almudawana, kitabu Almudawana juzuu ya mwanzo sahifa 180. Wandhur, kisha anasema Albani, angalia kitabu chetu hichi hichi Ahkaamul-Janaaiz katika almasala arabii wa sabiin, katika masala nambari 74 tumeitaja habari hiyo kwa urefu, tukaizungumza habari ya kuchukua moto mbele ya jeneza la Muislamu. 64, atawafu. Sasa mambo yamezidi mno, kuna uzushi mwingine shiriki yake kubwa mno. Atawafu ni kutufu sasa, yani kuzunguka, biljanazati, kwa jeneza, unazunguka nalo jeneza hilo, wa haula aladriha, yani pambizoni mwa viunga. Viunga ndo nini? Yani adrihatul awliyai, kwenye viunga vya mawalii, wamezikwa mawalii pale. Basi kuna watu utaabishwa wakazunguka na majeneza bwana, tawafu kama yatufu ya Alkaaba mara saba, na pengine kiunga kikubwa sio kidogo. Basi mzunguko ule utakwenda mara saba, watu wamo tu la ilaha illa Allah, na dhikri kubwa kubwa zatolewa pale, kwa sababu ni kiunga ambacho wanaitakidi mabwana wakubwa mawalii ambao wamezikwa pale, kwa hivyo wanazunguka nalo jeneza lile. Ama hii imezidi mno, maana ibada ya tawafu Mwenyezi Mungu hakuiruhusu popote pale kufanywa ila katika Alkaaba tu. Tena isitoshe, halafu unakuwa umebeba na kitu juu yake, umebeba na maiti uchufu naye. Ama hilo kosa lake kubwa zaidi. Lakini utawaambia nini wakifika wenyewe mahali kama humu? Utawaambia nini? Nafikiri wewe unaweza kuuawa kama utasema kitu kama hicho hapo. Hiyo ndio ibada kubwa zaidi makaburini, katika viunga vya mawalii. Ibada kubwa zaidi, jeneza lile lazima lipitishwe kwanza rauni kama saba na ziliyopo pembezoni kuwazunguka mabwana waliolala pale. Hakuna nafasi ya kuzikwa hivi hivi kwanza hivi hivi, inakuwa kama umevunja heshima. Utaingiaje kwenye kiunga pale bila ya kuamkia pale? Yani kama ufanye tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi al-Kaaba ni kutufu mara saba na kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Hiyo ndio tahiyatul masjidi al-Kaaba. Ukiingia tu usijipoteke al-Kaaba, utufu al-Kaaba kwanza mara saba, halafu usogee makamu Ibrahim pale uswali rakaa mbili. Msikiti huo ushaupa heshima yake, ushauamkia. Misikiti yetu ya kawaida hii, kila ukiingia Mtume akasema fala tajlis, usikae kitako, hata tusalli rak'ataini, mpaka kwanza usali rakaa mbili. Hii ya kawaida hii. Lakini Alkaaba tahiyatul masjid ni kuzunguka mara saba. Wao wameichukua ibada ile ya Alkaaba wanaifanya makaburini, na juu yao kuna jeneza wanazunguka nalo. Sasa mambo hayo yametajwa katika kitabu Al-Ibda' kwenye ukurasa nambari 109, hiyo nukta nambari 64 na 65, anasema at-tawafu biha, kuzunguka nayo majeneza hayo, haula albaiti alatiqi, hata mbele ya nyumba iliyokongwe ya Alkaaba. Wakati huo Maka ilikuja ikarejea tena shirki na uzushi uliopita mpaka walipokuja kina Muhammad Abdul Wahabi, ndipo walipoisafisha Maka. Ilikuwa tayari ishaharibika. Pale pale Alkaaba likifanywa hilo, watu wanatofu nao maiti kwenye Alkaaba pale, sijui kwa itikadi gani. Yani kama hukutufu uhai wako wewe, Tutakutufisha sisi Kaaba hii, japo kwa ushakufa wewe. Wapi? Mpaka walipokuja kina Sheikh Muhammad Abdul Wahabi. Ukisikia watu wanaitwa Mawahabi, Mawahabi wameingia Wahabi, huyo ni Abdul Wahabi au Al-Wahabi ni jina la Mwenyezi Mungu. Akikuita mtu Wahabi usikasirike, amekutukuza sana. Katika majina ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaitwa kwa jina Al-Wahhab, yani mpaji, mwenye kutoa. Na ukiitwa Abdul Wahabi, yani wewe ni mja wa yule mwenye sifa ya kutoa, mja wa yule mpaji mwenye kutoa. Al-Wahabu wahaba liman yashau inatha, yahabu liman yashau inatha. Mwenyezi Mungu anatoa akampa mtakaye kuzaa watoto wanawake watupu. Wayahabu liman yashau dhukura, na anatoa Mwenyezi Mungu kumpa mtakaye wanaume watupu. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, au kuwachanganyia wengine kuzaa wanaume na wanawake. Wayajalu man yashau aqima, na kumjalia mtakaye kuwa ni tasa. Kwa hivyo yahabu, Mwenyezi Mungu sifa yake Alwahabu, mpaji. Kwa hivyo akikuita mtu wewe ni Wahabi, furahi sana, akakutukuza akakupeleka pahala mbali kabisa. Wewe ni mfuasi wa yule ambaye akiitwa Abdul Wahabi kaja kuitakasa dini pale Maka, ilikuwa chafu, imechafuka, shirki tupu, watu kawakuta wanatufu na maiti Kaaba. Sasa wachilia mbali kwenye viunga vya watu wema, pale kwenye Kaaba ilikuwa ibada inataka kuanza kufutika, haijulikani sahihi ni ipi. Sasa watu wanarejea kuliko Makureshi kutufu kwa kupiga viunzi na makofi na kutufu uchi, ilikuwa sasa inakuja mbaya zaidi, inakuja sasa. Hata Makureshi hakupata kutufu na maiti namna kama hiyo, watu wakaanza kutufu na maiti Kaaba. Lakini kila miaka 100 duniani lazima Mwenyezi Mungu amtoe mujaddidi wa dini, lazima aje mtu mwenye kuifufua dini pahala ambapo imefukiwa fukiwa, imetupiwa tupiwa, matope matope. Baada ya miaka kama 100 hivi Mwenyezi Mungu anamtoa mujaddidi, anambia sasa sema nao watu wangu, takasa vitu hivyo. Humpa ilmu, humpa taufiki, akaanza kufanya kazi, na anapambana na vikwazo vikubwa sana, maudhi, matusi, kila aina balaa. Hiyo ni nukta nambari 65, na hayo yameelezwa si kama Albani anazua mwenyewe, yameelezwa kwenye kitabu Al-Madkhal juzuu ya pili ukurasa nambari 227, yamo humo mambo hayo vile vile. Nukta nambari 66, al-i'lamu bil janaizi. Kuna uzushi mwingine ni kutoa vitambulisho juu ya habari ya majeneza ala abwabi almasajidi, kwenye milango ya misikiti pale kuna kuwa na vitambulisho maalum. Wengine wanaweka posters kuonyesha kwamba namna sifa nyingi, history nyingi imeandikwa pale ya kweli ya uongo ya mtu aliokufa. Fulani kafa, atasaliwa leo hapa na hivi, sifa yake ikazaliwa hapa, akafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Wengine waliokuwa ma-artist watapiga drawing ya sura yake maiti yule aliyokufa ni huyu, kama humjui. Halafu chini kuna maandishi pale ya sifa zake alizozifanya. Na wengine ni kamera kutumika kabisa, photograph kabisa kabisa, picha yake inakaa pale kwenye milango ya misikiti kabla ya kusaliwa, inaweka kwanza matangazo kama yale, ilamu, matambulisho, vitambulisho. Na wengine huzidi mno, wakachukua mpaka vilemba vyake, mpaka kanzu zake na nini zake, wakaviweka milangoni pale. Bwana mkubwa kafa, na joho lake kija msikitini akivaa hili hapa, na juu kilemba vile vile. Ukifika unamwona la kisha kufa kumbe huyu eh? Unaanza kuona pale kilemba chake, joho lake na hivi na hivi. Huu ni uzushi, baadhi ya miji huko wanatumia. Kwetu bado haijafika haya, na inabidi wakati mwingine tunong'one kidogo kidogo, maana wakiasikia kama tunawaambia, na kuna uzushi mwingine mjafanya bado. Usishangae asubuhi yake kesho akaanza kufanya kwa ushindani mkubwa, manake ala, kumbe iko hivyo, sio basi tutafanya vile vile. Yani viko vita vikubwa baina ya watu na mtume wa Mwenyezi Mungu, wanampinga, lazima wampinge kwa vyovyote vile.
Hayo pia yametajwa kwenye kitabu Al-Madkhal kwenye juzuu ya pili ukurasa 221, 262 na 263 imetajwa habari hiyo. Insha Allah Taala, kwa leo kwanza tutafika mpaka hapa. Tutakapokuja tutaondokea kwenye ukurasa nambari 251 na nukta itakuwa nambari 67 insha Allah. Na kwa taarifa fupi, jamaa wa Betrasi kule nilikokuwa ninakwenda kufanya muhadhara siku mbili tatu, nikazungumza maudhui almu'minuna sifatuhum wa jazaohum. Jamaa kule kwa dhiki walionayo kwamba hakuna mwalimu na kiambo wamesema kwamba kinasikitisha sana, kimekaa vibaya sana. Kwa hivyo waliniomba, na mimi nilikuwa mgumu sana kukubali kwamba waliomba darasa ya kudumu. Mimi nikamwambia kudumu hamuipati, kwa sababu hakuna siku hata moja mimi niliokuwa sina programu ya darasa popote pale, kama si msikitini, nyumbani, kama si wanaume wanawake. Hakuna wakati ambao au siku ambayo mimi sina programu. Kwa hivyo kupata darasa ya kudumu hamuipati, isipokuwa nitakuwa ninakopeni mimi kwa siku tofauti. Kama mtaweza hivyo nitakuja. Kwa hivyo sasa wameamua kule jamaa wanataka kukisoma kitabu Ahkaamul-Janaaiz. Hivi jana wamenipa ripoti, wengi washanunua, na kwa hivyo darasa wanaitaka. Kwa hivyo nimeanza kuwapa siku moja moja. Kesho apendapo Mwenyezi Mungu mimi nitakuwa Betrasi na tunakwenda kuanza kitabu cha Ahkaamul-Janaaiz kule Betrasi. Nyinyi mtastahimili kidogo, na siku nyingine nitawageuzia, siwapi Ijumaa, nitawapa Jumanne, siku nyingine nitawapa Jumatano, siku nyingine nitawapa Alhamisi, ili na sisi programu yetu hapa iwe haikatiki, inaendelea. Siku moja moja nitakuwa nikitoa nikiwapa. Nimeitazama ile dhiki kubwa walionayo, nikaona kwa hakika, kwa hakika wanataka msaada kweli. Kwa hivyo kesho inshallah nitakuwa Betrasi na kitabu kinaanza mwanzo kabisa Ahkaamul-Janaaiz. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wa la tuhinna wazidna wa la tanqusna وانصرنا ولا تنصر علينا وكن لنا ولا تكن علينا وارفعنا ولا تضعنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.